Watu wamekaa kwenye mabano kwamba Chadema mnafanya nini? Au ndo mnatupumbaza akili?
Turudi pale pale, sio Chadema tunafanya nini, wananchi tunafanya nini?
Sasa wananchi wenyewe ndio hao.
Sisi tutatoa uongozi. Hawa wananchi usiwakatie tamaa. Never, never do that. Msumbiji waliingia kwenye uchaguzi, hawa Makonde wa Msumbiji juzi walikuwa wanasema ni docile kama Tanzania. Baada ya uchaguzi kimetokea nini? Balaa, nchi iliungua, wamekufa zaidi ya watu 400, polisi wamekufa, watu mali zimepotea. Usiwakatie wa Tanzania tamaa. Ndio maana bado tunasihi kwamba ipo nafasi ya kubadilisha haya mambo ili tuingie kwenye uchaguzi ambao ni inclusive. Haiwezekani. Hebu fikiria kwamba hata watu wakiamua wakaenda kwenye uchaguzi peke yao, Chadema ina wanachama milioni 8. Yaani wewe rais unaenda kwenye uongozi watu milioni 8, umesema mimi siwatambui. Utaongozaje nchi? Na wafuasi wetu hao ni wanachama tu, wako milioni 8. Kuanzia siku ya kwanza wanasema you are not my president. Hawajakupa moyo wao. Chochote utakachofanya wanasema hiki hatukubaliani nacho, kwa sababu ikitokea makosa, makosa huwa yanatokea. Tulijua ndio maana huyu alifanya hivi. Kwa hiyo Rais Samia, kuna vitu viwili, kuna legality na kuna legitimacy. Akiruzi legitimacy, kwanza akiingia kwenye uchaguzi bila Chadema, huu uchaguzi kimataifa na kitaifa, najua hata wewe hutaenda kupiga kura, na mwingine na mwingine, hata wana CCM hawataenda kupiga kura, kwa sababu unaenda kupigia nani? CCM A na B zinashindana, nani ataenda kupiga kura hii? Kwa sababu hivi vikaragosi wengine wanaotumika na CCM hawa, hakuna mtu anaenda kuwapigia kura. Kwa hiyo siku ya kwanza wanaingia kwenye uchaguzi, haupo. Haupo. Kwa hiyo rais ataingia hana legitimacy, wabunge hawana legitimacy. Wanaweza kukaa pale wakatumia mabavu, wakajilipa hela, wakafanya nini, lakini who trust you? Ili bunge lililopita nani alikuwa analisikiliza? Liweke hata kwenye mtandao, halafu weka mtoto mdogo anachekesha pale. Watu walikuwa wanafuata mtoto mdogo anachekesha kuliko tulipokuwa bungeni. Kila mtu alikuwa anafuatilia bunge, anajua kuna substance itatoka pale. Sasa ukienda hivyo utakosea. Tujiulize sisi na tusiwakatie tamaa. Tunafanya nini? Sisi viongozi tutatoa kauli hivi karibuni ya hatua ya pili tutakayoenda ya no reforms no election. Tumesema ukisoma kifungu cha 92 cha pili cha sheria ya uchaguzi kinasema matokeo yanaweza kutangazwa mahali popote, sio kwenye kituo cha kupigia kura. Zamani ilikuwa matokeo yanahesabiwa kwenye kituo, yanatangazwa kwenye kituo, yanabandikwa kwenye kituo, ni final and conclusive. Leo wanasema maboksi yanaweza kusafirishwa eti kwa sababu za kiusalama au ufinyu wa nafasi ya kuhesabia. Yaani chumba cha kupigia kura kinatosha kikapiga kura, alafu wakati wa kuhesabu eti kinakuwa kifinyu. Sababu za huduma nyingine, si sababu za msingi atakazoona msimamizi. Haya mambo ukisoma kifungu cha 45, ukisoma kifungu cha 50 cha sheria kinachosema
Wagombea wetu waliondolewa kwa sababu hizi au zile. Sisi tukasema tunataka sababu ambazo ziko kwenye katiba ndio zibaki kama sababu za kuweza kumwengua mtu. Sio raia, hana akili timamu, hajatimiza umri. Hizo ndio sababu. Lakini hizi sababu kwamba mtu ameleta, kwa mfano kifungu cha 50 kinasema kama mtu hajapeleka picha eti atainguliwa kugombea. Sasa hii ni rahisi, picha unapeleka kwa nani? Kwa mkurugenzi au msimamizi wa uchaguzi. Atasema mimi sikuziona picha za Heche.
Kwa hiyo wanakuengua. Haya mambo haya ndio tunataka yabadilike. Kifungu cha 45 kinachozungumzia kwamba matokeo nani anaweza kuhama akaenda kuyatangazia sehemu yoyote. Vifungu vinavyohusu mawakala, ukisoma kanuni za uchaguzi vinavyosema kwamba wakala mpaka aapishwe na mkurugenzi. Wakala sio wakala hafanyi
kazi ya mkurugenzi, wakala anaenda kufanya kazi ya chama cha siasa cha mimi anaenda kusimamia maslahi yangu. Wewe mkurugenzi unamtaka wa nini? Hivyo vifungu vyote ndivyo vinavyonyima wananchi nguvu, na ndio maana hii nchi inachezewa, kwa sababu kura za wananchi hazihesabiki. Wananchi wajue serikali itakayoingia madarakani kwa kura zenu itawaogopa, itawaheshimu. Badala ya watu kuwa chawa wa viongozi, watakuwa chawa wa wananchi, kwa sababu mbunge atakuwa chawa wa mwananchi. Leo wabunge ni machawa wa rais, kwa sababu nani anayetoa ubunge? Ni rais. Tukiwa na kura zinazohesabika, wabunge watakuwa chawa wa wananchi, kwa sababu anajua mwananchi ndio anayemhesabu. Rais mwenyewe atakuwa chawa wa wananchi, kwa sababu atasikiliza wananchi. Kwa hiyo wananchi tujiulize, tutafanya nini?
Lakini sisi tutatoa mwelekeo, hatutaacha tu mambo yaende kama yalivyo. Tutasema no reforms no election, hatua ya pili ni ipi? Na hiyo tutaomba watu unge mkono.
Uongozi uliopita uliwahi kukutana na kiongozi wa Kenya, Raila Odinga. La katika hayo mazungumzo yao huko aliwahi kuambiwa kwamba, yani walishauriana kama kwenye kuzungumza kwamba usisusie bwana uchaguzi. Sasa nyinyi bado mna msimamo wa no reform no election. No reform no election. Ina mafanikio kiasi gani? Yani mshawahi kufanya research, kufanyaje? Yani kwamba imeleta mafanikio kiasi gani?
Actually, kwanza uongozi sio uongozi uliopita. Mimi na Lissu ndio tulimtembelea Raila Odinga kabla hatujaanza ziara mwezi wa 3. Na nafikiri kulikuwa na upotoshaji mkubwa kwenye hiyo hoja. Raila alituambia vitu vingi sana. Ametuambia struggle yake, alivyofungwa miaka 8, jinsi ambavyo wameumizwa, watu wengi wamekufa kupigania demokrasi ya Kenya. Na ukiangalia alitoa wito kwamba uongozi wa Tanzania ukae na wapinzani watengeneze mazingira mazuri ya kuruhusu uchaguzi huru na haki. Mara hajatuambia tusisusie. Lakini cha pili, sisi hatususii uchaguzi. Tumesema uchaguzi hautakuwepo.
Sasa
Uchaguzi unaoibiwa haupo, kwa sababu katiba yetu hairuhusu kuiba uchaguzi. Uchaguzi unaoporwa huo sio uchaguzi, ni kitu kingine tofauti. Unaposema uchaguzi, kuna principles za uchaguzi. Ukishaanza kuiba, kuua watu, kuteka kwenye wakati wa uchaguzi, huo sio uchaguzi. Kwa hiyo sisi tutakachofanya, tutatoa hatua ya pili, nini kifanyike. Na hilo ndio tunataka wananchi, tunawasihi watunge mkono. Hivi vitu vinavyofanyikaga hivyo sio uchaguzi. Ukiiba box, ukichukua kura huko nje, umepiga na mke wako, unakuja kujaza kwenye mabox, unasema eti huo ni uchaguzi. Alafu kuna watu nimewaona hao vibaraka, eti tutawanyima wananchi kufanya haki. Tumeenda uchaguzi 2019, nini kilitokea? Wananchi walipewa haki? Hawakupewa. CCM ilijitangaza asilimia 99.9, haijawahi kutokea ushindi wa hivyo. Tulienda mwaka 2020, nini kilitokea? Wananchi walipata haki? Hawakupata haki. CCM walijitangaza, tulikuwa na wabunge 100 tukabaki na mmoja. Tumeenda uchaguzi 2024 mwaka jana, wananchi walipata haki? Mchengerwa aliondoa kwa mujibu wake mwenyewe wagombea wa upinzani 26,000. Kwa hiyo huyu anayesema tusipoenda tunawanyima haki wananchi, huyo ni mtu anatumika na CCM kwenda kuhalalisha uchafu wa CCM. Kama hivi vyama vyote vibaraka hawa wangekuwa na msimamo wa kubadilisha hali hii, wakasema hatuingii kwenye aina hii ya uchaguzi, unafikiri CCM wangeendelea na huu mchakato peke yao? Wasingeendelea. Ndio maana wanatafuta watu wa kuwatumia. Na hii sio kitu kimeanza leo. Wakati wa ukombozi wote kumekuwa na divide and rule. Watu wanapewa vifedha, wanatumika na watawala. Afrika Kusini walifanya hivyo akina Chief Mangosuthu Buthelezi na Bantustan na Inkatha Freedom Party yake. Walipewa kasehemu, wakapewa wabunge kadhaa dhidi ya ANC iliyokuwa inapigania ukweli. Sasa leo tunavyoona vyama vinaanzishwa, si vinaitwa nini, vikaragosi wanatafutwa, wanapewa, ni katika kuhakikisha kwamba wanafanya yaliyokwisha tokea. Lakini je, yatazuia demands zetu? Hayatazuia, kwa sababu hizi demands ni za tangu mwaka 1992, mwaka 1992. Kwa hiyo tutafanya nini? Tutaelekeza wananchi, jiandaeni, mtuunge mkono. Kwa hilo tutakaloenda hatua ya pili ya kumwambia Rais Samia hawezi kututenga sisi na akafanya chochote anachotaka.
Chadema mmekuwa na slogan nyingi, lakini ukiachana na slogan hizo mmekuwa na matamko. Kitu ambacho watu wanahoji kwamba mmekuwa ni wengi wa matamko lakini utendaji ni sifuri. Lakini pia hizo slogan ambazo mmekuwa mkiziweka, kwa mfano kuna ile Movement for Change, kuna hii sasa mmekuja nayo No Reform No Election, kwamba hizi slogan ni kwamba mnataka tu kutishia dola, ni mkakati au lengo hasa ni nini? Mbona hakuna utendaji wa zile slogan?
Nafikiri kwanza kuna slogan na kuna kila operation ina malengo yake.
Yes.
Kila operation ya chama. Mwaka 2008 Chadema ilianza Operation Sangara kanda ya Ziwa. Ndio operation iliyosababisha hiki chama kikatoka kuwa chama cha tatu kwa ukubwa kikawa chama cha pili kwa ukubwa.
Kwa hiyo ilivuna wanachama wengi, ikaleta viongozi wengi, wakaingia kwenye chama, tukashinda by election mbalimbali. Baada ya kuwa tumeshinda by election ya Tarime, ambayo mimi nilishinda kuwa diwani nikiwa mwanafunzi na Charles Mwera akashinda kuwa mbunge. Inaitwa Operation Sangara. Tumekuwa na M4C, vuguvugu la mabadiliko, Movement for Change. Lilikuja pia, hiyo ilikuwa kuanzia mwaka 2011 mpaka 15. Mafanikio ya mwaka 2015 hatujawahi kuyafikia. Tulipata mpaka karibia 48% ya kura za urais. Tulipata wabunge wengi. Kwa hiyo hiyo slogan au hiyo operation ya Movement for Change ilileta hayo. Kwa mtu anayesema haoni matokeo yake, labda hajui namna ya kutathmini siasa. Sisi hatulimi shamba hapa kwamba utakuja hapo uone tumevuna mahindi kuliko mwaka jana. No, takwimu zinatuelekeza kwamba kila movement ina malengo yake. Sasa tumekuja na operation ya no reforms no election. Ndio maana wengine mnaita kususia. Tungekuwa tunatishia serikali, tungesema tunaenda no reforms no election alafu tukaingia kwenye uchaguzi. Tumesema uchaguzi hautafanyika na tumesimama hapa. Sasa anayesema tunatishia ni nani? Sisi hatutishii, tunamaanisha, na hii operation ita yield tena na yenyewe matokeo yake. Kwa kila operation ambayo Chadema
Imekuja nayo, kila movement ambayo Chadema imekuja nayo, moja ni creativity, kuondoa monotony. Huwezi kuuzia watu brandi hiyo hiyo bila kubadilika. Itakuwa too monotonous, wataizoea, wataona hiki kitu kimekuwa hivi. Ndio maana kuna
party rebranding. Mwaka 2006 chama hiki kilifanya massive party rebranding. Tulikuwa na bendera ya blue peke yake na kadi za kawaida, tukatengeneza bendera ambayo ina rangi nyekundu, nyeusi, nyeupe na blue. Tukatengeneza kadi mpya za chama, tukaandika katiba mpya toleo la mwaka 2006, ikajenga chama zaidi, na hata hapa tutaenda na pia tutafanya rebranding. Kwa hiyo movement hizi zina malengo tofauti tofauti. Kuna ambazo ni za kurebrand chama, kuna ambazo ni za matokeo ya kuvuna wanachama, kuna ambazo ni kwa ajili ya kuchangisha michango. Lazima tuwe specific na kila movement. Tunapozungumza tone tone ni tofauti na no reforms no election. Don't confuse. Tone tone ina malengo yake kupata resources. No reforms no election inataka kubadilisha sheria za uchaguzi. Kwa hiyo hivi vitu msiconfuse, na matokeo kwa kweli yapo.
Sasa mtawezaje kuondoa fikra zile za kwamba sio watekelezaji kwa matendo bali ni watu wa kutoa matamko?
Ndio kama hivi tunazungumza nao, ndio kazi ya media. Hii kazi ya media tunapozungumza hapa tunatoa ufafanuzi, ni ili waende wananchi. Kama kuna mtu ana doubt,
you don't clear doubt kwa kukaa kimya. You clear doubt ya mtu kwa kumpa possible solutions. Watu wakihofu kwamba Heche mkipewa nchi kweli mna mipango, hebu tuoneshe mpango wenu kuhusu economy ya nchi. Unaeleza kama tunavyoeleza, madini tutafanya hivi, kilimo tutafanya hivi, maji tutafanya hivi, miundombinu ya barabara, reli tutafanya hivi. You clear doubt ya mtu. Ndio maana ufafanuzi tunautoa hapa ili watu tu clear hizo doubt zao kwenye vichwa vyao, kueleza kwamba tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, malengo yetu ni haya na haya na haya.
Okay, sawa. Turudi katika mwenendo wa nchi unavyoendelea na watu tunavyozungumza huko kwenye mataifa ya wenzetu. Hii inaleta taswira gani katika nchi na katika taifa ambalo sasa ndio linaanza kujikokota kuendelea?
Mbaya. Baada ya mwaka 2015 mimi nilikuwa bungeni. Hali ilikuwa imeshakuwa mbaya sana kwa sababu ni almost tulikuwa broke
na World Bank na IMF na mashirika mengine ambayo ni mataifa ya wahisani. Kwanza kuna kitu hapa ambacho CCM huwa wanafanya cha kijinga sana.
Huwa wanajifanya kwamba hawahitaji mataifa mengine katika kusurvive. It's not true. Tena sisi tunawahitaji vibaya sana kwa sababu ya aina ya uongozi wa hovyo ulivyotusababisha tuwe tegemezi. Sisi hatutengenezi hata toothpick za kutolea nyama kwenye meno. Hata pamba ya kusafishia vidonda hospitali hatutengenezi, gozi hatutengenezi ya kufunga.